Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyan kana ma yahduthu laka la taqa'u fil ya'si fahatta law ughliqat jami' abwab sayadhharu laka tariq sirri la ya'rifuhu ahad. Maneno mazuri haya ndugu zangu. Anasema jambo lolote baya ambalo litakukuta usihuzunike. La taqa fil ya's, usiwe katika huzuni. Kwa sababu gani? Ipo siku Mwenyezi Mungu atafungua njia ambayo hakuna mtu ambaye anaijua. Hata ukumbwe na matatizo gani, hata ukumbwe na mitihani gani, la taqa fil ya's, usiwe katika huzuni. Ayyan kana ma yahduthu laka la taqa fil ya's, jambo lolote baya, lolote lile ndugu zangu, litakalo kukumba, mtihani wowote, majanga yatakayokukumba, usiwe na huzuni. Hata kama Mwenyezi Mungu atafunga milango yote, atakufungia, ipo siku atakufungulia njia ya siri, la yaarifuhu ahad, haijui mtu yoyote yule. Allahu akbar. Maneno mazito ndugu zangu. Unamcheka mwenzio amepatwa na matatizo, ni masikini wa kutupa, unamcheka eti kwa sababu una kipato kidogo tu, kwa hiyo unamcheka. La, ipo siku Mwenyezi Mungu atamfungulia njia ya siri, wewe huijui unayemcheka. Utakuja kushangaa mwenzio yupo juu zaidi yako. Na ndio maana siku zote nasema mimi tusiishi kwa kudharauliana. Waweza ukamdharau yule wa chini, baadaye akaja kuwa wa juu yako, ukamwamkia yule na ukampigia magoti. Allahu akbar. Waweza kumdharau huyu wa barabarani, baadaye ukamkuta ni bosi wako ofisini. Waweza ukamcheka yule ambaye ni wa chini yako, unamuona hafai, hana maana, hana pesa. Maana siku hizi usipokuwa na pesa huna heshima. Siku hizi watu macho kodo kodo wanaelekeza kwenye pesa, mane pesa ndio kila kitu. Watu siku hizi walivyo, utu wameuweka pembeni, pesa ndio wanazikodolea macho. Watu ndivyo walivyo. Kwa hivyo usije kukaa ukamcheka ambaye hana pesa, ukamwona ana matatizo ukasema huyu naye kila siku ana matatizo, huyu matatizo hayaishi kwake, kila siku ana kazi ya kuniomba tu, niombaomba mkubwa huyu, ukamsema ukamsimanga. Ipo siku Mwenyezi Mungu atamfungulia tariqu sirri, njia ya siri, la yaarifuhu ahad, haifahamu njia hiyo mtu yoyote yule, akaja akawa juu, akawa muheshimiwa fulani, na ukaja ukamkuta sehemu za juu, ukashangaa na ukamwonea aibu kwa mambo uliyomfanyia. Haya ndiyo maisha ndugu zangu, maisha ni haya haya, tusidharauliane. Maisha ni haya haya, tusidharauliane ndugu zangu. Waweza kumsaidia mtu masikini fakiri, baadaye ukaja kumkuta kwenye ngazi za juu. Hayo ndiyo maisha, hayo ndiyo maisha. Kwa hiyo usimdharau yoyote yule, hata kama amefungiwa milango yote. Ipo siku sayadhharu tariqu sirri la yaarifuhu ahad, itadhihirika tu siku njia ya siri ya yeye kutoka kimaisha, haijui njia hiyo mtu yoyote yule isipokuwa yeye tu na Mungu wake. Kwa hivyo tusidharauliane ndugu zangu, walhamdulillahi rabbil alamin.